Jehovah took it over. My God is on my way. Kwa muda tafadhali, kwa sababu ya muda. Asante.
Glory, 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 glory. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunakimbishana na muda, muda uko pande yetu. Ningependa tuketi. Muda si mzuri. Na kuna watu wanatoka mbali, pia kuna wale wanafaa waende kazi. So niseme kwamba Baba ametubariki, namshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya utukufu na kibali chake. Na katikati yetu tuko na wazazi wetu ambao wametuzaa. Ni tamanio la moyo wangu, mamangu ametoka nyumbani, yuko pamoja na sisi, tumpigie makofi. Na pia mke wangu hapa pia yuko na mama yake pia ametoka Naivasha, yuko pamoja na sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niwakaribishe tu kwa haraka, mama wakuje watusalimie kwa neno moja na watamke neno alafu waketi. Tunaheshimu kabisa wazazi. Amen. Karibuni sana. Amen. Huyu hapa ni mama yangu, nampenda sana. Wow. Yes. Karibu sana. Ya, wacha niwape nafasi kwa haraka mno watusalamie na watamke jambo. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Wananiharikisha muda imekuwa fupi, lakini ningeita familia yangu nimuonyeshe, kwa sababu hiyo familia yangu ndio inafanya hii kanisa inakaa hapa. Tafadhali mkuje, kimbieni, kimbieni, hata wajukuu mkuje.
Wakuje haraka jamani.
Akina Iso, fanyeni haraka tafadhali. Hao wengine nani?
Hata Fanuel ndio huyu.
Kuna mwingine
Oh.
yao.
Yes.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi narudishia Mungu shukrani kwa sababu ya kunipatia familia hii. Familia yangu vile mnaiona, kama uko kwa ndoa, vumilia. Nilipitia majuto, nilioleka na mlevi, lakini nilivumilia. Karibu aniuawe hapa Nairobi. Sikumpeleka gerezani, hata kwa chief. Nilivumilia, hata baba yangu hakuwa anajua yenye napitia, lakini nilivumilia. Kuvumilia kwangu, nikaamua kuenda kukaa nyumbani. Vile nilienda kukaa nyumbani, akabaki hapa, akaendelea na usharati na ulevi. Wakati alikonjeka, ajui alikonjeka, ugonjwa ilitokezea wapi, na akakufa, na nikakuja nikambeba nikampeleka nyumbani. Kutoka 2009 nimelea hawa watoto mimi peke yangu, na katika maisha yangu nilikuwa nadharauliwa, natukanwa, na saa vijana tupu bila wasichana, lakini nilibarikiwa na wasichana wawili tu, akakufa mmoja, akabaki mmoja. Huyu ndio my first born. Hao watu wote wanapata yeye. Vile mnaona hivi, mimi napenda maombi, na ukiomba ukuwe na imani, imani itakupeleka mahali. Imani yangu ndio imefanya hao watoto wamekuwa watu wa kushikilia kanisa.
Amen.
Vile nimesimama hapa, Mwaka ingine nilikuja hapa, Koti alikuwa bado angali mlevi, lakini Pastor Isake alimshikilia mkono. Vile nilikuja hapa the next time nikapata ameokoka. Pastor, asante kulea familia yangu mpaka na saa hii bado najivunia hao watoto. Au ukienda hata uende wapi, huwezi pata mzazi ambaye anazaa watoto wanasimama kwa madhabahu, wanaimba, wanahubiri, praise and worship. Hapana. Lakini mimi nashukuru Mungu, narudishia Mungu shukrani kubwa. Hata mimi mwenyewe ni mwimbaji. Nyumbani nashiriki kanisa ambayo inaitwa CEC Apsea Shamahanga, si mbali kutoka mahali penye naishi. Mkikaribishwa mnakuja, ni karibu tu. Sasa chenye nasema, nilikuja hapa the last day, hiyo mwaka sijui hata ilikuwa mwaka gani, mlikuwa pale kwa kanisa ndogo, lakini nimefurahi kwa sababu mmejaribu step forward. Lakini mahali penye mmefika hapa tena nasema wapi? Mbele. Ufike huko. Alafu chenye natabiria Koti, hii miaka 7 ya mbele mlichanga kitu mkanitumia nyumbani, nikakuja nayo, nilipandia kari. Lakini miaka 7 Koti akuja nyumbani kunibeba na nini na washiriki wote wa hapa namuombea Mungu azidi kupanua mifuko yenu. Mubarikiwe na mubarikiwe, mzidi kupanuka, kanisa ipanuke. Mimi kwa majina naitwa Mama Bridget Murambiti, mzazi wa Koti. Mimi najivunia wasichana wangu. Si watu walikuwa wananidharau sisai wasichana, lakini niko nao. Mnaona vile wanang'ara, ndio wanafanya hata mimi nang'ara, na sizeeki na sikufi. Unaona huyu mtoto, hebu kuja kwanza na wewe sasa ndio ameogopa. Unaona hao watoto wawili, kizazi cha tatu, Koti ndio wa kwanza, alafu na yeye amezaa msichana Tekla, Tekla naye amezaa huyu, alafu huyu Josephine alizaa msichana, msichana naye amezaa huyu, kizazi cha tatu. Sasa naambia Mungu sikufi mpaka kizazi cha nne. Wajukuu wazidi kubarikiwa, Mungu awatende mema, mkuwe wakubwa, msome, mkuwe, sijui niseme nini, maneno hata imepotea. Asanteni.
Glory, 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 glory. Wow, wow, wow. Napenda hiyo sana. Maneno ya baraka. Maneno ya baraka. Asante. Asante mama. Naheshimu mama by the way. Mama ameplay part kubwa sana kwenye maisha yako. Namheshimu sana. Amen. Nikaribishe. Ha? Okay, sawa. Huyu ni mamake mke wangu. Anasema ako na sauti kubwa na ataongea. Karibu sana.
Kama ya msichana.
Yes.
Bwana asifiwe. Tusalimiane, bebeni mikono. Bwana asifiwe. Wangapi hawanisikii? Si mnanisikia? Nadhani niko na sauti kama ya msichana. Amen. Bwana asifiwe. Siku ya leo niko na furaha tele sana. Hakika kijana yangu na msichana wamefanya kitu ya maana. Bwana asifiwe. Bwana awaongoze, awapee kibali, aongoze kanisa bila manunguniko ndani. Bwana asifiwe. Alihubiri asubuhi, mahubiri ilinijenga. Bwana asifiwe. Kuhusu tunda la Roho.
Asifiwe. Na nilisikia yale mahubiri hakika ikinijenga. Kama sisi Wakristo tuwe na tunda la nini? La Roho. Tunda liko na branches mingi sana, halina majivuno. Kitu yenye nataka kijana yangu na msichana wasio watu wa kujivuna. Bwana awainue. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ruth Mususi, nakaa Naivasha. Nyumbani kwetu ni Msasi Tiriki. Huyu ni mjukuu wa baba yangu anaitwa Amdabi. Bwana asifiwe. Na alilelewa kwa mji wenye unajua Mungu, na baba yangu aliweka kwao kitu. Bwana asifiwe. Juzi kijana alipewa upasta na naona tena hao ndio mapasta. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe ni Mama Region Naivasha, kanisa ya African Divine Church.
Glory, glory.
Na nashukuru sana watu wa ibada hii, mshikane mikono ndiposa ibada iende wapi? Mbele. Bwana asifiwe. Hakuna ibada yenye haina dosari. Bwana asifiwe. Ukikimbia ukienda pale kuna dosari, wanatoa kuna nini ndani, lakini mahali huko shikilia, chunga mchungaji wako, muinue. Wewe sasa Godi afanyi kazi, siwe ndio nataka ulishe huyu pasta akuwe smart, msichana wangu akuwe smart. Ni kwa sababu matunda yenye anatoa kwa ndani yake inakujenga. Bwana asifiwe. Kama nyinyi hamfanyi hivyo, mnafanya hivyo kweli? Huko kwetu sisi tunalisha mchungaji. Bwana asifiwe. Kila mwisho wa mwezi mchungaji anajua ako na budget, anaenda nayo kwake. Bwana asifiwe. Ndiposa kanisa liinuke. Mchungaji anaponena kitu likushike, lakini akiwa njaa itakushika, itakushika kweli. Akiingia kwa nyumba yako atoke tu hivi mikono mitupu, hiyo maombi imefanya kazi. Nataka mshike mchungaji, kijana yangu atoke tumbo vile mama amesema awe na gari. Bwana asifiwe. Hata mimi akikuja huko kwangu, hapa kwangu na nilisali moja, akuja na gari siku moja nitembelee ndani. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kanisa. Bwana asifiwe. Mumuinue naye amuinue katika maombi. Bwana asifiwe. Kuombeana, ushirikiano ulio mwema, maneno yenye anatoka kwako yao ya kujenga nani? Mchungaji. Na yale yanatoka kwa mchungaji jenge washirika. Bwana asifiwe. Ushirikiano ulio mwema, shetani hawezi pita ndani. Bwana asifiwe. Mkiwa mmeshikana hivi, hakuna dudu shetani atapitia. Atapata wapi mlango? Hakuna. Ni kwa sababu imani iko sebamba, mumekaa kwa umoja wa Mungu. Bwana asifiwe. Na wawachia mstari mmoja tu, Isaya 54, wasome kuanzia 17 hadi hapo chini. Msichana wangu, katika huduma kuna mishale. Bwana asifiwe. Kuna mishale mingi sana, na hiyo Biblia inaongea kuhusu mishale. Bwana asifiwe.
Yes.
Mishale ni nani? Mishale ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Akiinuka kidogo si mtaongea, lakini ukiwa katika neno, alihubiri kuhusu tunda la Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunda la Roho ni kukaa kwa umoja. Bwana asifiwe. Ni kuwa katika ushirikiano ulio mwema. Usione mwenzako ako nayo, muone kama hana kama wewe, si ndio? Na mnatafuta mnaweka pamoja, sitajaa itafanya kitu na kanisa itakuwa na joto ndani. Bwana asifiwe. Atakula hii madhabahu kweli? Ninaona ameandaa madhabahu iliyo smart, lakini atakula hapa?
Lazima itoke wapi? Kwa mfuko. Bwana asifiwe. Lazima itoke mfukoni mwenu. Pastor akunywa kule anone. Bwana asifiwe. Hata nami mzazi ni kule ninone. Bwana asifiwe. Ama mnataka niwe tu hivi? Hapana. Ni kwa sababu wako katika huduma ya Mwenyezi Mungu, hawawezi kuwa maskini. Bwana asifiwe. Kwa ajili Biblia inasema alitufanya tuwe nini? Wavuvi. Bwana asifiwe. Wachungaji ni wavuvi. Mungu Yesu aliwafanya wawe nini? Wavuvi. Bwana asifiwe. Walete watu katika neno. Kwa hivyo nawaombea kibali kilicho njema kulinda kanisa la Mwenyezi Mungu. Na mbarikiwe sana. Nimesema mengi, mbarikiwe.
Glory, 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 glory. Mpe makofi mazuri. Amen, amen. Glory, glory, glory. Wow, napenda sana. Baraka za wazazi. Amen. Dadangu yuko hapa anaomba pia wasalamia kwa haraka mno. Ni mkubwa wangu na mheshimu sana. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Jioni ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, na hata sijui nianzie wapi. I'm so happy. I'm so happy. I'm glad. I'm humbled. Nawapenda nyote na zaidi ya yote nampenda Kristo. Na ningesema hivi, nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu for almost a year nimekuwa chini na leo nimekuwa na furaha zaidi, nimecheza, nimeimba, kitu ambayo sijafanya for one year. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu anatupenda. Mwaliko huu singeukataa. Bwana asifiwe. Hata nilitext pastor wangu nikamwambia leo siji, naenda anniversary ya kanisa la ndugu yangu. Tutaonana next Sunday, lakini tuombeane. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu mimi kama sistake, kama pia mtumishi wa Mungu, niko na ushuhuda na naweza shuhudia mahali alikotoka. Bwana asifiwe. My brother was a drunkard, alikuwa violent, lakini leo hii nashuhudia wema wa Bwana. Mungu anatenda na Mungu anabadilisha. Bwana asifiwe. But above all that, I honor you, Pastor Ezekiel, ni Bishop. I honor the anointing that is upon you. Naomba Mungu azidi kukuinua, kukubariki na kupanua mipaka yako. Because if it was not for Pastor Ezekiel, my brother here ndiye alikuwa wa kwanza katika kanisa lake. Hii keyboard aliijifunzia huko na akashika kanisa. And I'm so proud today to say that he is still standing. Bwana asifiwe. Ameoa akiwa under Pastor Ezekiel, amekuwa na jamii. My brother here alikuwa shaoa, but he was changed under the anointing of Bishop Ezekiel. Bwana asifiwe. Hilary is here, my younger brother, pia ameshika kanisa. What more can I say? Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia mamangu nikiwa pale pembeni, najiambia wow, what pride of a mother. Akiona his sons, ni mmoja tu ambaye aliachwa angoje nyumbani, but the others are all here. Their wives, hebu simameni, where is the other one? I'm so proud of my sister-in-laws. Bwana asifiwe. Nilikuwa nawaona wakipraise, wakiworship, naambia Mungu thank you. Bwana asifiwe. Si rahisi kupata boma lenye kila mtu ako in the church. Bwana asifiwe. Naomba muishi hivyo, mshike kanisa. Hakuna rafiki huku nje, ni Yesu ndiye rafiki. Mkiwa ndani ya Yesu, Mtatii waume zenu. Mkiwa ndani ya Yesu mtashikana, familia zenyu zitainuka. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa siku ya leo. Though nimeanza kwa kusema nilikuwa chini sana for the whole year. I lost my husband last year in October, and nashukuru kwa kanisa la End Time, niliwaona walikuja. Pastor Ezekiel he came. Bwana asifiwe. So siwezi sema naweza ignore leo ambapo hii anointing imetoka. Bwana asifiwe. He has done a good job. Tumuombee pia Mungu azidi kumtumia, akaamshe wengine, akakuze wengine na mpaka yao ikue mikubwa. Bwana asifiwe. Mamangu, asanti. I'm so proud of you. Naomba Mungu akupe nguvu, ishi maisha marefu. Na washirika wa church ya ndugu yangu, Mungu awabariki. Kama si nyinyi kumshika Pastor Godwin mkono, sidhani kama angefika hapa. Bwana asifiwe. Anawahitaji, mnamhitaji. Bwana asifiwe. Na kanisa, nimekuwa ndani ya kanisa for a long time. Kanisa si rahisi. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe ni kiongozi, ni chair lady wa wamama for a very long time. Sijawahi taka ama sijawahi kuwa na hiyo ya kukua mchungaji. Bwana asifiwe. Hiyo haijai ni hit, but huwa na hudumu kuongoza wamama na pia najua kufundisha. Bwana asifiwe. Kuimba si kipawa changu, hicho naachia hao. Bwana asifiwe. So ningesema hivi, mshikeni mkono, muombeane, ukiwa nayo toa. Wakati unapotoa unabarikiwa. You are protected, you are covered because of him. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana na muinuliwe na mipaka yenu ipanuke wote. Kwa majina naitwa Josephine Shikami, mimi ndiye kifungua mimba. I had a sister alikuwa ananifuata, unfortunately akakuwa mgonjwa akaaga. Bwana asifiwe. But I have a brother here and I'm so proud that I'm covered, I'm protected. Hata wakati ninaposema niko chini, najua maombi yao hawa na madhe inanifunika. Bwana asifiwe. Mbarikiwe wote, asanteni.
Asante, asante, asante. Amen. Nakibishana na muda. Hapa kwenye kanisa niko na watumishi ambao tunafanya nao kazi. Nataka niwakaribishe tu kwa haraka mno wakuje watusalamie. Watumishi ambao tunafanya nao kazi wakuje, Pastor Matthew, Pastor Joshua, ndugu Pastor wa kuja uti. Nani mwingine? Yes. Wamekuja. Nawapenda sana hawa. Ni watumishi ambao tunafanya nao kazi na wamekuwa msaada pia kwangu, wamenishika mkono, wananiombea na namtukuza Bwana kwa ajili ya maisha yao. Amen.
Amen.
Pia huyo kijana alikuja kwangu akiwa mdogo sana. Kijana mdogo. Najivunia. Amen.
Amen.
Hapa kuna moto. Ndio mimi namuona hivi. Huyu kijana huyu anaweza akakuchallenge kwa Biblia mpaka ukapanua mdomo. Anajifunza kwa bidii, ni mnyenyekevu sana. Baada kunyenyekea kunasaidia kuinuka kwako. Sasa amekuwa kijana wa baraka, na Pastor Joshua pia amekuwa baraka katika maisha yangu pia, amekuwa msaada katika maisha yangu pia. Nashukuru msaada wao katika huduma huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na brother Otieno hapa pia, wa msaada katika maisha yetu, msaada mkubwa katika huduma. Tunajivunia. Haleluya. Hao wako na wake na huyu ndio bado. Mmemcheki? Rada yake iko aje?
Eh? Bado yuko hivyo. Eh? Anasema bado yuko single. Eh? Mmeshammark. Ah, tunakuombea safari njema. Amen. So wacha nianzie hapa, wawasalamie kwa haraka.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua, anahudumu chini ya mtumishi mchungaji Pastor Godwin ambaye amekuwa baraka katika maisha yangu. Nimeoa, kuna mke, ningeomba tu kwa ishara tu ya mkono tu, simama tu. I have to introduce her. I'm proud of her. Amechangia pia katika huduma wangu. So at least tumefanya kazi yake. Tumebarikiwa na mtoto mmoja msichana ambaye ni very beautiful among all of you.
Haleluya. Nashukuru, nawashukuru nyinyi wote kwa kukuja. Naitwa Rose Shiraku. Huyo ni mume wangu na bado ni pastor. Unajua sasa kiboko inakugonga side zote mbili, ni bwana na bado ni pastor. So akifika kwa nyumba ni bwana, akifika huko ni pastor, inabidi usikize zote. Nashukuru Mungu nimebarikiwa na mtoto mmoja ako pale anaitwa Esther Joy. Esther, huyo mtoto nilipomzaa nilikuwa nimempea jina Grace, lakini Mungu asema hapana, huyo anaitwa Esther Joy. Na kwa hakika kupitia katika huyo mtoto, yaani unajipata unafurahia tu vitu zingine zenye unaweza kuwa uko down, anakuja anakuambia kitu, unacheka, unasikia umefurahia. So nashukuru Mungu nyinyi wote. Pastor Ezekiel tumetoka huko, sisi tulikuwa huko end time na Pastor Ezekiel akatulea, tukafika mahali si tukaenda na Pastor Godi tukavuka hii ng'ambo sasa. Akatupeana tukavuka hii ng'ambo, na nashukuru Mungu maana all along tumekuwa pamoja. Na tutakuja pia kuwatembelea huko kwenu, tujue vile mnaendelea. Asanteni sana kukuja huku kututembelea, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha nyingi sana katika moyo wangu, ni kwa ajili ya ujio wenu kusherehekea pamoja nasi na kuambia Mungu asante chini ndani ya miaka 7 ambazo ameweza kukuza msingi huu. Haleluya. Kwa majina naitwa Wellington Otieno Rawino. Nimeona mapacha wangu tukiwa katika huduma ya baba Mchungaji Ezekiel. Naona ni mwinjilisti mwema. Utaniita pastor, utaniita nini, lakini daddy aliponitazama akaniambia mimi ni mwinjilisti. Mimi hubeba hiyo. Hallelujah. Thank you, Dad, for being part of this. We appreciate a lot and we ask God to protect you more and more. You have been there. You will always be there for us. Anytime I need an advice, sometimes when I call on him, he's always available for me. Hallelujah. Nilikuwa naye, nikatoka huko, niko na babangu mwingine mchungaji Godwin ambaye ndio mkubwa hapa. Haleluya. Sasa niko na baba wawili chini ya nyumba moja siku ya leo, na niko na mandugu zangu mchungaji Isaac Mwema ako, Pastor Hannah ameenda, and so many others. Naona ndugu yetu Boni ako somewhere. Haleluya. Zaidi ya yote Joshua ameambiwa ameoa, si ndio? Tieno nimeoa mke wa kike, dunia imechafuka. Niko na watoto wanne. Hallelujah. Don't see me that I'm young, I'm an old man. Niko na miaka 40 plus kwa neema ya Mungu. Mke wangu ako nyuma, mama simama. Just come and say your name then you go. Nimekuita na jina yenye umezoea. Usimuone hivyo, kijana wake ako hapa.
Either anamshinda urefu kidogo ama wanatoshana. Where's Junior? Brilliant, where are you? Kuja, kuja. Emmanuel, kuja. Glory, where are you? I just have to introduce my whole family in a very fast way, then I go and sit down. Where's Gibson? Huyo sasa kupate na kwanga ngumu. Ako? Ako? Oh, good. Kumbe leo umekuwa ndani ya church. Msihesabu Matthew, huyu ni mtumishi wa Mungu. Huyu ndio mama wa kwangu anayeniombea wakati wote nikiwa chini. Amefanya kazi kubwa ya Mungu ndani yangu. Mtoto wetu wa kwanza ni Brilliant. Hallelujah. He's moving to Form 2 next year. Gibson is the second one, joining grade 6. I have Glory here. Mama unaenda grade 2. Thanks. Na alafu the young one, Emmanuel is here. Kilio changu kila siku nikiomba Mungu ni wakati nitakapokuwa nimepungukiwa nguvu katika kazi ya Bwana, basi wacha Mungu amtumie katika utukufu wake, awe mtumishi wa Mungu maisha yake. Walisema asubuhi mwenye anataka kuwa rais, si ndio? Nimetamani awe, na kama hata kuwa itoke katika ukoo wake. Haleluya. Awe na kama hata kuwa itoke katika ukoo wake. Sitaki kujua kama nitakuwa ama sitakuwa, mradi itimie. Nashukuru, wacha mke wangu wasalamie, na nimewakaribisha tena na tena, na namaliza nikisema asanteni kwa kukula chakula ambacho kiliandaliwa. Unajua mngekataa hiyo chakula mngeniaibisha. Hallelujah. I did it. And I was not alone. We did it with my wife na watu wengine. Mbarikiwe sana sana sana. Phineas, asante. There's something you have shown me which is true love. Huyu tulikutana naye kwa huduma fulani, kafanya kazi ya Bwana, kaenda zake. Leo hii ni mchungaji katika msingi wake, lakini nilipomuita alifika na ndugu zangu wale. End part, Pastor Lucas tunafanya na yeye. Amewaambia kitu moja ya kwamba tukiwa kazini we don't talk about job. Hallelujah. We talk about God who enables us to do that work. And that's how I am. Barikiweni sana.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko mzima ndani ya Kristo, nashukuru Mungu. Mimi ndiye Mrs. Rawino, hiyo ndio jina ambayo inajulikana. Na wacha niseme asante sana baba kwa kukuja. We are so much humbled to have you today in the house. Maana najua kwamba ukitoka hapa hatutabaki jinsi tulivyo. Karibu sana hapa kwetu, na tumewakaribisha nyinyi nyote, na mbarikiwe na haya machache. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahi kuwepo hapa siku ya leo? Haleluya. Wow, leo ni siku ya furaha na nafurahi sana kuona nyinyi wote mahali hapa. Haleluya. Wow, so kwa majina mimi naitwa Matthew Mbachi na ningependa nitumie fursa hii kumshukuru sana Bishop Ezekiel kama jana. Najua hujawahi kuniaffect one on one, but umeniaffect through my pastor. So I'm grateful for the gift of Pastor Godwin na yale yote ambayo ulifanya kwake. So nashukuru sana, nashukuru sana pia kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Binafsi nimefurahi kukuona mahali huku. Ya, karibu sana. Ya, pia nashukuru sana Pastor Godwin, ni baba yangu. Haleluya. Ya, so chochote ambacho niko siwezi nikajivunia ni mimi mwenyewe. Haleluya. Ya, nimetokea mahali, nimechochewa mahali. Haleluya. Wow, so hii kwangu ni siku ya furaha na ni siku tu ya furaha kubwa. Haleluya. Ya, so mimi nawakaribisha nyote Karibuni tena na tena na tena. Mungu awabariki sana. Amen.
Glory to God. Amen. Anataka nikaribishe mke wangu kwa haraka pia kuja kuwasalamia. Tuta introduce watoto wacha wacheze tu kwa saa hii kwa sababu ya muda. Tulitamani tumpe mchungaji muda mzuri, lakini tunaona masaa nayo imeelekea. Hatukutarajia iwe vile ambavyo iko leo. Haleluya. So mtaniwia radhi, sitaongea mambo mengi, naenda tu kwa haraka hivyo. Karibu sana mama. Huyu ni mke wangu, ameplay na amefanya kazi kubwa kwangu. Alikuwa akinialika mara kwa mara twende kanisani, namwambia tutaenda. Amenialika Jumamosi, tutaenda Sunday. Asubuhi saa 12 naamka naenda napomoa kabisa. Nikirudi nikielekea hiyo saa 10 tunaenda tu na kwa mpima anaweka unakunywa unarudi. Akisikia ikinuka anajua hapa sasa hatuendia, anafaa anafanya nini, anaenda. Wakati mmoja akaniambia twende tuone pastor ambaye ni baba yangu leo hivi. Tukaenda kwa pastor tukakaa, nilikuwa mnyenyekevu. By the way, pastor anaweza shuhudia kunihusu kabisa. So mama aliplay part kubwa katika maisha yangu. Hakugive up, hakukata tamaa licha ya mambo mengi. Mpaka leo niko kama matunda ya maombi yake. Karibu sana mama.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana na pendo la Kristo. Yaani jisikie uko mahali pako poa, yaani uko fiti. Haleluya. Ninashukuru kwa sababu ya nafasi hii na ninashukuru kwa sababu ya watumishi ambao wametutembelea siku ya leo. Wacha niseme kwamba Kristo akazidi kuwabariki sana, na nashukuru kwa sababu ya wazazi wetu ambao wamekuja leo, yaani tusherehekee pamoja. Miaka 7 katika huduma haijakuwa rahisi. Wacha nimshukuru baba yangu. Kama kuna mtu mimi hujivunia, wacha wewe mwenye umepata pastor sasa hivi unajivunia. Mimi najivunia mchungaji kwa sababu pastor alikuwa karibu na mimi sana wakati nilikuwa sifai. Kuna wakati sikuwa navaa kiatu. Haleluya. Pastor akinijua, nilikuwa naenda kanisani na slippers nikiwa nimefunga waya, na nilikuwa napenda sana kukaa pale nyuma kwa sababu kanisa watu walikuwa wako fiti, watu walikuwa wanavaa vizuri, watu walikuwa poa sana. So nilikuwa napenda kukaa pale nyuma, na ule mtu nilikuwa natambua alikuwa pastor, kwa sababu yeye hangekosa kunisalimia na alikuwa ananipatia kasoda. Haleluya. Alikuwa anasema, Lilian, usiende, lazima nikuone. Watu walikuwa wananipita, watu hawakuwa wananisalimia. Haleluya. Haleluya. Walikuwa wananipita tu, lakini mambo mengine hufanyika kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Pastor ni rafiki yangu sana. Pastor, I love you so much. Haleluya. Wakati ninasema napenda mchungaji, wacha kuweka zako. Haleluya. Napenda sana mchungaji, ni baba yangu, na mimi wakati wote napenda kuona mchungaji wangu akiendelea. Napenda kuona mchungaji wangu, na ninakuombea sana ya kwamba uishi miaka mingi, ya kwamba tunaposonga tukisonga na wewe unasonga, tunajivunia kukuwa na baba. Haleluya. Pastor alisema kitu asubuhi ya kwamba ni kuvumilia katika ndoa, sivyo? Mimi nilivumilia, nilimwombea sana, na wakati wote pastor alikuwa ananiambia nenda, Mungu atatenda. Ninaponenda nyumbani mambo inakuwa worse. So sikuwahi kata tamaa kwa sababu yake. Wewe ambaye unaombewa, unaomba leo kwa sababu ya jambo na unaona kana kwamba halifanyiki, siku moja litafanyika. Haleluya. Haleluya. Mimi niko na alama nzuri sana. Unaona hii? Haleluya. Hii alama sikukuwa nayo nikiwa msichana, nikiolewa sikukuwa nayo. Lakini katika pilka za maisha za ndoa, vita na vita, mume wangu alinibariki nayo. Na nashukuru kwa sababu alinibariki, alinitia muhuri. Haleluya. So hii ndio sikuenda kumshtaki kwa sababu nilishonwa. Hata jamii yangu hawakujua chochote, nilikuwa nasema nilianguka. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alijibu maombi. Leo hii mtumishi wa Mungu, najivunia. Is a handsome man. I love him so much. Hallelujah. Nampenda sana kwa sababu Mungu alimchagua kwa sababu yangu.
Na nitazidi kujivunia na wale ambao mko hapa, shikilia mahali ulipo, kwa sababu Mungu ako na kusudi kukuweka pale. Haleluya. Mimi ni Lilian Hagai, nimeokoka, nampenda Kristo. Mimi ni mama, nimebarikiwa na watoto watano na niko na mjukuu mmoja na namtukuza Bwana. Amina.
Glory to God. Amen, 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 amen. Kwa sababu ya muda, washirika wa mahali hapa, Mungu amewabariki sana. Wamekuwa waaminifu kwa kazi ya Mungu na wapenda na pendo la Bwana. Amen. Na washirika wa mahali hapa wasifanye makosa ya kwenda. Tuko na baba leo ambaye alinilea, atatuombea. Haleluya. So nitachukua fursa nimshukuru sana mtumishi wa Bwana kwa ajili ya mwitikio wake kukuja kuwa pamoja nasi. Amina. Na pia nawashukuru watumishi ambao wametangulia hapa. Maneno mlioyasema nimeyachukua kwa imani. Najua yatatimia. Siku moja tulikuwa kwa ile nyumba kidogo pale, rumu moja, tukatembelewa na wapendwa ambao walikuwa waimbaji na walifanya kitu prophetically. Wakatuambia tukija next mkesha mtakuwa hapa. Hakika ilitendeka hivyo. So maneno mlioyasema watumishi wa Bwana tumeyapokea kwa imani na tutayatendea kazi katika maombi. Tunajua kwamba Bwana anajibu maombi. Kuna baadhi wametamka mambo mahali hapa ambayo ni tamanio la moyo wetu kwamba tufanye hivi. So tunapokea pia hilo kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Pastor Alex pia karibu sana. Nakupenda sana Pastor. Amen. Maneno yako nimeyasikia, nimeyapokea. Glory to God. So baba yangu hapa amefanya kazi nzuri na hakika Bwana amemtuma hapa. Haleluya. Haleluya. Mungu amemtuma na kusudi, na najua ameacha kazi zake, ameacha shughuli zake, amekuwa kwenye ibada kwenye kanisa lake, lakini ametii na amekuja kuwa pamoja nasi. Haleluya. Pastor, ujisikie ukiwa huru. Washirika wa mahali hapa ni matokeo ya matunda yako kwa kunilea. Na mara nyingi wanawaeleza kwamba baba aliyenilea huwa hakui na mambo mengi, na hakika nilichukua hiyo. Ananga story mingi by the way. Nimemuona mara mingi hata akialikwa mahali, wakati kwa tukialikwa tukitembea kwa mikesha, akipewa kipaza sauti akiambiwa 1 minute, anajaribu kutii. Na nilijifunza hivyo hivyo. Haleluya. So kuna vitu vingi huwa sifanyi kwenye kanisa hili kwa sababu yake. Nashindwa namna ambavyo nitafanya kwa sababu sikulelewa hivyo. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Pastor amejifunza kuvumilia. Anapokuwa anasikia njaa huwezi jua. Akija kwenye pulpit mambo yako sawa, lakini hali ambayo anapitia unakuta ni nzito mno. Na hakika nilijifunza baba. Nimejifunza hivyo hivyo. Najivunia sana. Muda ndio tumekosa. Kuna kitu nitasema. Katika maisha ya hapa duniani lazima uwe na mzazi. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako lazima uwe na mzazi. Sidhani kama sisi wote tulioko hapa hakuna hata mtu mmoja aliteremka kutoka juu. Sisi wote tulisaliwa na wanadamu, si kweli? Tulisaliwa na baba na mama, aidha wako leo ama walitangulia, lakini ulisaliwa na watu. Tukija katika maisha ya kiroho vile vile tumesaliwa na watu pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, Mungu ametusaidia mpaka kwenye tumefikia. Kama si mafundisho, hatujui leo tungekuwa wapi. Ukitaka kupona kwenye maisha yako, tafuta kujifunza kweli ya neno la Mungu. Itasalisha pendo ndani ya moyo wako, na hakika pendo likikuongoza linafunika uovu wote, linafunika madhaifu yote. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulioko hapa, maisha ambayo tunaishi huku duniani, tumelelewa. Wakati mwingine mambo hutokea, wanadamu tunaweza tukakwaruzana, lakini naweza nikasema hivi, waja mzazi abaki mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Na tumefundisha pia asubuhi, ukitaka kufaulu na kufanikiwa katika maisha, heshimu mzazi. Hallelujah. Glory to God. Najua tumekuwa na mambo mengi kwenye dunia hii. Unaweza kuta watu wanaanza huduma, kunakuwa na kupati. Huyu anatoka kwa huyu mchungaji anaenda anaongea, anaenda kabisa. Huyu anatoka anaenda anaongea. Lakini usisahau, hata uende wapi, atabaki nani? Mzazi. Nimejifunza kufikia kwenye nini. Unaweza ukafanya mambo yote, lakini Mungu aishivyo atakuonyesha tu huyo ndiye mzazi wako. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaheshimu mafuta baba. Tunaheshimu. Na watu wa mahali hapa wana kiu na hamu sana. Wengi hawajawahi, aidha kuna wale hawajawahi kukuona, lakini watakuona leo. Na tumekuwa na hamu kwamba unapotuhudumia pia atuhudumie kama watoto wako. Neno ambalo Roho atakupa, by the way, ni nabii. Kuna kitu moja huwa najivunia. By the way, mimi nimependa sana huduma ya nabii. Kuna nabii moja aliniambia, wewe usiwe na wasiwasi. Ukiwa chini ya nabii, just relax. So unaweza ukaelewa. So najua kuna kitu Bwana anafanya. Alafu kuna kitu moja, maombi yangu mengi ambayo naona watu wakiniombea kwenye ndoto zangu ni maprophets ndio wananiombea. Na ninajua naenda mahali. Hallelujah. So najivunia kuwa na baba mnyenyekevu, najivunia kuwa na baba ambaye ametii mwito wetu kama watoto na amekuja kuwa pamoja nasi ili kwamba akuja kutubariki. So baba, unapotuhudumia unahudumia watoto wako, unahudumia kazi ya mikono yako pia. Hii ni kazi ambayo umeifanya. So tunakuheshimu, tunakupenda sana. Glory to God. Neno ambalo Roho atakupa tuko tayari kupokea. Tuko tayari kusikia, kupokea maonyo, kupokea maelekezo kutoka kwako. Na tuko tayari pia kupokea huduma yako ya kutuombea na kutuwekea mikono leo. Na tunajua baada ya hili huduma nyingi zitasaliwa hapa na tutaona mtembeo mkubwa wa Roho katika maisha yetu. Glory to God. So sisi wote tulioko hapa, ningetamani kwamba vumilia tu kwa muda mchache ili tumpe mchungaji ruhusa atuhudumie zote, atamke maneno kwenye maisha yetu. Alafu pia tushare keki hapa, kila mtu angalau apate kipande kidogo kidogo, na hakika Mungu atakubariki. Amen. So nitamkaribisha mchungaji na yeye atamkaribisha Pastor Isaac. Maana Pastor Isaac hujasema na sisi. Hapa kuna mtu atakuangalilia kidogo. Sasa tusimame ili tuheshimu mafuta ya Bwana. Tusimame tuheshimu mafuta kabisa. Tuheshimu mchungaji, tuheshimu mtumishi wa Bwana, tuheshimu baba. Karibu sana Pastor Boni, tumekuona. Amen. Wewe Pastor una watu hapa. Yaani watu majority ni watoto wako tu hapa. Hakika utukufu kwa Bwana. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Uko tayari kupokea? Uko tayari kuhudumiwa? Uko tayari? Uko tayari? Yes. Unapopokea mtumishi wa Bwana, umepokea Mungu. Umepokea huduma ya Bwana katika maisha yako. Hallelujah. Glory to God. So nataka mnisaidie kumkaribisha baba yangu ambaye amenilea miaka yote. Tupige makofi, furaha na shangwe. Pigeni tu makofi, pigeni tu makofi mpaka baba aweze kuwepo hapa. Glory, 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 glory. Glory to God. Glory to God.
Karibu sana baba, tuko chini yako na tuko tayari.